Kazi safi Isaac Famba, na tunatumai kwamba itakuwepo suluhu kuhusiana na hilo. Mengineo ni kwamba mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC Erastus Ethekon ameelezea kuwa tume hiyo itaangazia kwa kina swala la mkataba wa kampuni ya Smartmatic. Haya yanajiri huku viongozi wa upinzani wakisisitiza kuwa watalazimisha ama kuwasilisha hoja ya kutaka mahakama isitishe mkataba huo kwani ni kinyume cha sheria. Smartmatic ambayo imetajwa kwa madai ya wizi wa kura katika mataifa kadhaa ilipewa kandarasi ya kusambaza vifaa vya teknolojia katika uchaguzi wa mwaka 2022 humu nchini. Stanley Nyaringita ameliangazia swala hilo kwa kina.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imesema kuwa ipo tayari kujadiliana na viongozi wa upinzani ili kutatua baadhi ya masuala ambayo ametaja kuhusu teknolojia ya uchaguzi. Baadhi ya viongozi hao wanataka IEBC kufutilia mbali mkataba na kampuni ya Smartmatic, kampuni iliyopewa kandarasi ya kusambaza vifaa vya teknolojia kwa ajili ya uchaguzi wa mwezi Agosti mwaka 2022.
Anytime they want to consult with us, anytime they want to meet with us to discuss a range of issues, we welcome them.
As a united opposition, tukaulizane, tuangaliane the new IEBC, tuwaulize, do you want to go down the history of this nation as a commission guided by infamy?
Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon akitoa taarifa kwa wanahabari alikwepa kuangazia suala la mkataba wa Smartmatic.
That we'll address another time. We are not yet there.
Katika mwaka 2021 mwezi wa Novemba, IEBC ilitia saini mkataba wa kisheria na kampuni ya Smartmatic. Yanajiri huku kampuni hii ikikumbwa na madai ya kuibwa kwa kura katika mataifa kadhaa ikiwemo Venezuela. Madai ambayo kampuni hiyo imekanusha ikisema kuwa ilitamatisha operesheni yake nchini Venezuela mwaka 2017. Stanley Nyaringita, TV47.